Leo nitakufundisha somo hili kwa undani zaidi. Najua unajua, ila mimi nitakujuza zaidi jinsi laana inavyoweza kumfanya mtu awe masikini maisha yake yote. Najua umewahi kulisikia neno laana, lakini naamini unaweza ukawa haulielewi zaidi. Labda unalichukulia kwa uzito mwepesi, ila hili ni neno kubwa lenye uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako.
Oh, glory to God, glory to Jesus. Leo nitafundisha somo muhimu zaidi, jinsi laana inavyoweza kumfanya mtu awe masikini maisha yake yote, panapokujua ama pasipokujua kama anaishi chini ya laana. Watu wengi wanaishi chini ya laana. Kuna baadhi wanajua, kuna baadhi hawajui, na watu wengi hawajui laana ni nini na jinsi gani inavyoweza ikaamua hatima ya maisha ya mtu. Laana inaweza ikawa ni maneno au vitendo vilivyoambatana na nguvu maalum ya kiroho yenye uwezo wa kusababisha madhara ama matatizo kwenye maisha ya mtu, familia, jamii au nchi kwa ujumla. Kuna watu wanaishi chini ya laana, kuna ukoo unaishi chini ya laana, kuna jamii inaishi chini ya laana, aidha panapokujua ama pasipokujua. Na asili ya laana ilitokea kwa Mungu. Mungu ndiyo wa kwanza kulaani, na mtu analaaniwa anapokuwa amefanya makosa. Moja kati ya adhabu anayoweza kupewa ni laana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya Adam na Eva kuweza kufanya kosa, Mungu aliweza kutoa laana kwa Adamu. Mungu akamwambia Adamu atatafuta kwa jasho, atakula kwa jasho. Akamwambia Eva atazaa kwa uchungu na tamaa yake itakuwa kwa mume wake. Mungu akaweka laana, akaweka uadui kati ya kizazi cha mwanadamu na kizazi. Lakini Mungu huyo huyo tena akaweza kutoa laana kwa Kaini baada ya Kaini kuweza kumuua Abili. Kwa hiyo asili ya laana ilitokea kwa Mungu. Kwa nini tunasema laana ni maneno yenye nguvu ya kiroho? Kwa sababu inaweza kutoa madhara kwa mtu. Na laana inaweza ikawa ni vitendo vyenye nguvu maalum ya kiroho vyenye uwezo wa kupeleka madhara kwa mtu. Mfano, mzazi akimvulia mtoto nguo, mtoto anaweza akawa chizi from nowhere, lakini endapo kuna sababu, maana Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Sasa watu wasichokijua, mtu akishalaaniwa, hata kama akisamehewa, madhara ya laana huwa hayaondoki. Yeah, ndiyo, huwa hayaondoki. Mfano halisi, Mungu aliweza kumlaani mwanadamu, akaweza kumlaani Kaini, akaweza kulaani baadhi ya vitu vingi tu, shetani na vitu vingi tu aliweza kuvilaani kwenye Biblia. Lakini Yesu alipokuja, aliposulubiwa msalabani, alibeba laana zetu zote, akabeba na makosa yetu yote. Kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Licha ya Yesu kusulubiwa msalabani, hakuondoa madhara ya laana. Mfano, hadi leo wanawake, hata kama ukiokoka kwa jina la Yesu, bado utazaa kwa uchungu. Mwanaume bado utatafuta kwa jasho, na tamaa ya mwanamke itakuwa juu ya mume wake, na mwanaume atamtawala mwanamke. Hayo ni madhara ya laana. Sasa kuna laana aina nyingi, nitazichambua zote kwa kina, jinsi gani zinavyoweza kufanya kazi. Laana kwenye ulimwengu wa roho huwa inaapia kama vazi. Laana kwenye ulimwengu wa roho inaapia, inaonekana, inajidhihirisha kama nguo. Ndio maana ukienda kwa mganga, kama una nuksi, manake unakuona laana ya nuksi. Ina maana wachawi wanakuwa wamekuvalisha vazi la nuksi, anakupa maji maalum uweze kuoga. Lengo ni kuondoa lile vazi la nuksi la kiroho. Ndio maana hata Yesu kuna baadhi ya watu aliwaambia wakazame kwenye mto, wazame na kuibuka. Lengo ni kuondoa vazi fulani. Mfano kama laana ya umasikini inakuwa ni vazi la umasikini, unakuwa umevishwa kokote unapotokea.
Unaapia kwenye vazi la umaskini. Unajua vazi linaeleza utambulisho wa mtu. Mtu akivaa combat, unajua huyu ni mwanajeshi. Mtu akivaa suti, huyu ni mtu wa ofisini. Mtu akivaa jezi, unajua huyu ni mwanamichezo. Na laana hivyo, unavishwa vazi la aibu. Kokote utakapoapia, unaapia kwenye appearance ya aibu. Najua hapo kidogo unaanza kunielewa. Kokote unapotokea mtu mwenye laana ya mikosi, unaapia kwenye vazi la mikosi. Sasa hilo vazi likikaa kwa muda mrefu kwa mtu bila kufanywa maombi, bila kufanya maombi ya ukombozi, deliverance, hiyo vazi inaingia moja kwa moja hadi kwenye damu, DNA ya mtu. Hata mtoto wake akizaliwa atakuwa amezaliwa akiwa amevaa hilo vazi. Ndio maana utakuta kama baba alikuwa maskini, unashangaa mtoto naye anakuwa maskini, mjukuu anakuwa maskini, kwa sababu wamezaliwa kwenye vazi la umaskini. Kuna laana aina nyingi sana. Kuna laana ya familia, na laana haitoki mpaka muwe mmefanya kosa fulani. Ndio maana Biblia inasema na wabatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu hadi cha nne. Baba anaweza akafanya kosa leo, Mungu akabatiliza laana kutoka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Mfano, moja kati ya dhambi ambazo zinabatilizwa laana ni dhambi ya mauaji, dhambi ya ubakaji. Hizo dhambi ni moja kati ya dhambi ngumu kwenye madhabahu, kwa sababu ni dhambi zinazomwaga damu na huwa zinabatilizwa laana kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kama babu yako aliwahi kuua watu, unaweza ukajikuta, my friend, unaishi chini ya kivuli cha laana. Ndio maana mambo yako leo hayaendi. Kuna laana hiyo ya familia nimeweza kuitaja hapo, lakini kuna laana ya wazazi. Mtu aliyewakosea wazazi wake, wazazi wana uwezo wa kutamka maneno ama kufanya vitendo vitakavyoweza kusababisha madhara kwa mtoto ama kwa memba wa familia hiyo. Mtu anaweza akafanya kosa, mama yake akavua nguo, mtu akawa chizi, kichaa kabisa, mtu anaokota makopo. Yote ni madhara ya laana. Kuna laana nyingine ya mtaa ama laana ya jiografia, laana ya eneo. Utakuta kuna baadhi ya maeneo watu ni maskini, hakuna mtu mwenye gari, watu ni bodaboda, miguu, yaani hakuna mtu mwenye makochi mazuri, makochi meupe hayupo, nyumba zote hazina plasta. Hiyo sehemu ina laana ya uchumi. Ukivuka ranki fulani unaweza hata ukafa. Kuna baadhi ya maeneo mtu akianza tu kutajirika anakufa. Hiyo sehemu ina laana ya umaskini, na mara nyingi hizi territory spirit kuzishinda inakuwaga ni ngumu mpaka waamue tu kuhama hayo maeneo. Ndio maana kuna usemi mmoja unasema ukitaka kufanikiwa lazima utoke maeneo ambayo watu wamekuzoea. Lakini vile vile kuna laana ya kitamaduni. Kuna baadhi ya tamaduni huwa zinatoa laana kwa watu ambao hawafuati tamaduni. Mfano kama labda mna tamaduni za kutambika, alafu ukaacha kutambika tu from nowhere, unashangaa ghafla mambo yako yanakuwa hayaendi. Somo hili usipuuze, usipuuze, usiache kusubscribe channel yako, kutufollow ili uweze kupata maarifa zaidi. Utakuta kama mna tamaduni za kutambika, alafu ghafla ukaacha matambiko, wazee wa jadi wana uwezo wa kutoa laana na ikakufikia, kwa sababu wewe upo kwenye bloodline yao. Laana nyingine inawezekana ni laana ya kitaifa. Unashangaa taifa fulani tu limelaaniwa tu, au taifa fulani limebarikiwa. Mfano kama Biblia inasema na wapenda wao wanipendao na kuwachukia wao wanichukiao. Lakini kuna taifa ambalo kama taifa la Israeli tunaamini limebarikiwa kibiblia, ingawa ukiwafuatilia zaidi wana wa Israeli wana mambo yao mengine ambayo yanawezekana yakawa sio sawa, na wana wa Israeli kumwasi Mungu hawajaanza leo wala jana. Hata enzi za kina Musa walikuwepo wana wa Israeli waasi, enzi za kina Nabii Eliya walikuwepo. Wapo wengi ambao ni wazuri, lakini wapo wengine ambao wanafanya vitendo vya ajabu sana. Laana nyingine ndugu yangu ni laana ya ukoo. Hii laana ya ukoo Kuna koo ambazo zinaishi chini ya laana na kuna uwezekano kiongozi wa ukoo aliweza kufanya kosa, aidha alilaniwa na wazee wa ukoo, alilaniwa na watu na mtu mwingine yote, na laana inaweza ikashika kwenye ukoo mzima. Kuna laana kujilaani wewe mwenyewe. Hii laana mara nyingi inakuja baada ya mtu kuweza kujitamkia maneno mabaya. Mtu anasema mimi siwezi, mimi sifanyi hichi kitu fulani, siwezi. Hii unajenga roho ya kutokuweza, na inakuwa kama laana na inakuwa kama vazi. Ukitokea sehemu, tokea nembo hapo, mimi siwezi hivi na hivi. Laana kubwa zaidi ni laana ya kiimani. Hii laana inaweza ikatolewa na mchungaji, inaweza ikatolewa na mganga wa kienyeji, inaweza ikatolewa na shehe, inaweza ikatolewa na wachawi, inaweza ikatolewa na kiongozi yoyote wa masuala ya kiimani. Ndio maana ili mtu muangamize lazima umlaani. Ndio maana katika Daudi alipokuwa anapigana na Goliati, Goliati alimlaani Daudi kwa miungu yake ili nguvu ya Daudi itindike. Lakini Daudi alisema yeye analiitia jina la Mungu aliye hai. Nilikuwa nakuonyesha jinsi gani tu laana ilivyokuwa na nguvu. Goliati alikuwa naamini akimlaani Daudi, Daudi ataishiwa nguvu na atampiga kiurahisi. Lakini Mungu wa Daudi alikuwa ni Mungu mwenye nguvu, alikuwa ni Mungu mkuu zaidi. Laana inaweza ikaditamaini vitu vingi sana. Sasa kama unahisi unatembea chini ya laana, omba maombi haya, mwambie Mungu, kwa kupigwa kwako sisi tulipona. Bwana, ulisema unawapenda wale wakupendao na unawachukia wale wakuchukiao, na unawabatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu hadi kizazi cha nne. Mwambie, e Mwenyezi Mungu, Mungu mwingi wa rehema, naomba unirehemu mimi mkosefu. Tunakiri mimi na familia yangu tulikosea, mimi na jamii zangu tulikosea. Bwana, uliahidi dhambi zetu zitakapokuwa nyekundu kama bendera, utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Yamkini tulifanya dhambi panapokujua ama pasipokujua. E Mungu wa Nazareti, naomba uweze kutufutia makosa yetu na usikumbuke laana zetu. Bwana, tumekuchagua wewe, maana Mungu ulisema watakao kufuata wewe hawatoangamia milele daima. Maana Joshua alisema mimi na familia yangu tutamfuata Yesu, tutamchagua Bwana. Na wewe Mungu tunakuahidi leo, mimi na familia yangu tutakufuata wewe. Zile laana, nuksi, balaa, mikosi tunaomba isiwe juu yetu, tunaomba isiwe juu yetu. Mungu, tunaomba rehema ya ajabu, rehema ya kipekee, rehema tofauti. Amen. Ukiomba maombi hayo, usijitetee kwa Mungu, kubali makosa na uweze kuomba rehema. Njia pekee ya kuondoa laana ni mlango wa rehema. Utafunga sana, utafanya nini sana, njia pekee inayoondoaga laana ni grace of God. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa mtumishi wa Mungu Rev_yaziel. Tunapatikana kupitia social networks zote kama vile Twitter, TikTok, YouTube, Facebook, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rev_yaziel. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. I love you. Mungu akubariki zaidi.